Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amezitaka hospitali zote za kaunti kutekeleza maonyesho ya uwazi katika sehemu za dawa ili kushughulikia malalamishi yanayoendelea ya upatikanaji wa dawa. Gavana Wamatangi aliyefanya ziara katika hospitali ya Gatundu Level 5 pia ameamrisha wanafamasia na maafisa wengine wa matibabu kuwa wanaandika dawa zinazotolewa kwa wagonjwa kutokana na upatikanaji wake. Amewataka maafisa hao kutoa njia mbadala za upatikanaji wa dawa maalum wanazowaagizia. Alisisitiza kuwa licha ya uongozi wake kudumisha upatikanaji wa dawa kwa 80% kupitia ugavi wa kawaida, baadhi ya vituo vimekuwa vikizuia dawa katika hifadhi zilizofungiwa na kuziweka nje ya watu.
What our hospital are fewer. Unlike before, we are having more sleep. Before, we had a lot of complaints. I know the politicians here in this room can attest to the same. I'm not getting phone calls from the MCAs asking me to help a patient get a service. And for me, that makes my work easy. I am able to concentrate on managing the facility.
There's a time somebody complained there was no drugs. I called, I sent a message to Pastor, I even sent another message to Chief. And they told me it's true that that drug is not there, but there's a better drug. So it is upon us, members of Assembly, where Shimo is here, when we go down to spread the word. And we were discussing that earlier, it is very difficult to change narrative of something that has been negatively bad for so long. But I'm sure we can do it. And
Your conversation, you need to have these discussions so that your people know all the drugs and the regimens that are in stock for different ailments, so that then all your clinicians and doctors will know when you are prescribing, prescribe this because this is what is in stock.
Kwingineko, mtazamaji, vyanzo vya maji na mazingira katika